Wapendwa familia ya Mungu, Jubilei 2025,
Mahujaji katika matumaini.
Mahujaji katika matumaini.
Jubilei 2025.
Wapendwa familia ya Mungu, nyie mama WAWATA, kwa mara nyingine mwaka huu, mwaka wa Jubilei, tumekuja hapa tena kwa tendo ambalo tulilianza au safari ambayo tulianza mwaka 2005 ya kunyonyesha, na kwa njia hiyo tunalea mapadre katika kitalu hiki, wachungaji wa kanisa la Bukoba, na kwa njia hiyo tunashiriki katika utume wa utangazaji habari njema. Ninawashukuru sana kwa sadaka na majitoleo yenu ambayo mnafanya kila mwaka. Ninaomba Mungu awabariki. Majitoleo yenu ya kila mwaka ni makubwa. Tukitafakari somo la kwanza linalotoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme, tumesikia mama mjane wa Sarepta alivyotoa ukarimu kwa Eliya. Alimpa Eliya andazi licha ya kwamba alikuwa na unga kidogo, lakini alichota kutoka kwenye unga ambao ulikuwa chunguni au ulikuwa kwenye chungu na haukupungua. Alichota mafuta kutoka kwenye kibaba, lakini na yenyewe licha ya kwamba alichota hayakupungua. Mwenyezi Mungu aliruhusu muujiza huu wa kuongezeka kwa chakula kwa sababu ya kumtolea nabii aweze kuonyesha kwamba kazi yake inahitaji kuendelea, na unapofanya kazi yake unatendewa miujiza mingi kama yule mama ambaye alifanya tendo hilo la ukarimu. Hivyo ndugu zangu, na sisi tunaalikwa kwamba licha ya kwamba tutachota au tumechota kutoka kwenye vile tulivyo navyo na tumeleta kwa ajili ya kuwatayarisha manabii na mitume wa kanisa la leo linaloendelea kesho, tujue kwamba tunapochota hakutapungua kitu kidogo chochote, vyote vitaendelea kuongezeka. Ninayo imani na nyinyi katika maisha yenu, na mimi tayari ninao ushuhuda jinsi ndivyo nanyi mnazidi kubarikiwa. Nadhani tukimuuliza mmoja mmoja, je, ulipotoa mwaka jana na miaka iliyotangulia, kwa sababu utume huu umeuanza mwaka 2005 na utume huu mnauendeleza. Niwashukuru Viongozi ambao mmekuwa mkiratibisha utume huu, asanteni sana. Ninaomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na kuwatunza. Mjue na mfahamu jinsi mnavyotoa ndivyo mnavyoendelea kupata zaidi. Katika kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, kitabu cha pili sura ya 9 kuanzia ya 6 na kuendelea, limetuambia apandaye kidogo huvuna kidogo, apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi. Kila mmoja basi atoe kadri alivyoamua kwa moyo, na wala si kwa huzuni au kulazimishwa, maana Mungu humpenda yule mwenye kutoa kwa furaha. Ninawashukuru nyote akina mama, ninavyoona kila mmoja anatoa Mungu alivyomjalia na anavitoa kwa furaha, na hii imedhihirishwa sehemu zote mlipopita. Mmekuja kwa nyimbo, kwa shamra shamra, kwa nderemo, mkionyesha kwamba yote mnayoyafanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Furaha yenu inaonyesha kwamba mnayoyafanya si kwa huzuni, mnayafanya kwa sababu mnapenda utume huu. Nyie kama akina mama mnajua vizuri maana ya kulea, mnajua maana ya ukarimu, na kwa kuwa mnafahamu hayo vizuri sana, ndiyo maana mnakuja kwa furaha mkijua kwamba yale mnayoyafanya ni makubwa na yatazaa matunda. Mimi saa yangu kwenu nikitumia maneno ya Mtume Paulo, Mungu awajalieni mnayoyahitaji, mpate daima kuwa na kila kitu mnachohitaji, na hivyo mzidi kusaidia katika kila kazi njema. Maandiko matakatifu kutoka barua hiyo hiyo yanasema, yeye hutoa kwa ukarimu, wapa maskini wema wake wadumu milele. Yeye atoaye kwa ukarimu akiwapa maskini, wema wake utadumu milele. Mimi nina imani na nyie wema wenu utadumu milele. Wapendwa wa mama WAWATA, utume huu ni huduma takatifu. Si kwamba itasaidia watu wa Mungu tu, bali itasababisha watu wa Mungu wapate wokovu na waendelee kumtukuza. Hawa mnaowanyonyesha watakapokuwa mapadre au kadiri ya mipango ya Mwenyezi Mungu atakavyopenda, watakapokuwa sehemu yoyote ile Kama walei watakuwa wakifanya utume na wakikumbuka kazi nzuri mlioifanya. Na tunawahimiza watoto hawa ambao wako mbele yenu kwamba kumbukeni kwamba nyie mmetegemezwa na Mama WAWATA. Angalia umati huu ulio hapa kutoka jimbo zima, wako hapa wakina mama, wameleta matoleo yenu, matoleo yao, wameleta sadaka zao, wakitegemea kwamba nyie mtakuwa mapadre. Angalieni nyinyi vijana ambao mko hapa, naomba msimame, ambao mko seminari. Asante, mnaweza mkakaa. Ukiwa unashawishiwa au ukiwa uko katika njia panda, kumbukeni kwamba wewe umepitia kwa matashi, ukarimu na sala za hawa wote walioko hapa, mapadre, akina mama na wote mlioko hapa, wafadhili. Kwa hiyo kumbuka kwamba nilitegemezwa na hawa watu wote. Sasa kwa nini kama wamenitegemeza niwe baadaye nabii, niwe padre, sasa kwa nini nichukue njia nyingine? Kuweni waaminifu kwa lile ambalo Mwenyezi Mungu anawaitia na ataendelea kuwaita. Usije ukatoka seminari kwa sababu ya kwenda eti kupata zaidi. Mimi niwaona baadhi ya watu unajiuliza, alikuwa na uwezo mkubwa, alikuwa na kila kitu ambacho kilikuwa kinahitajika katika ulimwengu, lakini unaona mafanikio yake hayajawa makubwa. Ni kwa sababu labda unajiuliza ilitokea tokeaje, kwamba labda bado dhamiri yake inamsuta kwamba alitoka seminari ndiyo maana maisha yake yako hivi, au kuna kitu chochote ambacho kimetokea kwamba Mwenyezi Mungu hakuwa amemruhusu kwenda kule. Kwa hiyo watoto bado mngali vijana, lakini mnaendelea kuwa na walio wengi, baadhi ya mapadre kama Father Nevat nisikia ndo walikuwa wa kwanza, na bahati nzuri yuko hapa Father Nevat, labda usimame wajue kwamba na wewe ulipitia hapa, na wewe ulinyonyeshwa. Hawa ndio walikuwa wa kwanza waliofungua wakati ule marehemu Askofu Nestor Timanywa mwaka 2005 alipoanzisha utume huu wa kunyonyesha. Kwa hiyo mnapowaona mapadre hawa, msije mkafikiria kwamba haya mambo hayawezekani. Na wenyewe walikuwa watoto wadogo kama nyie jinsi mlivyo. Na wakati mwingine labda hata alikuwa anafunga kaptula alifungiki vizuri Anaugua kama wewe unavyougua, na masomo yalikuwa yanaonekana kuwa magumu kama wewe unavyoyaona yalivyo magumu, lakini alishika njia moja akimtegemea Mwenyezi Mungu, akidumu katika kusali na kuomba mpaka Mwenyezi Mungu amemfikisha kwenye altare ya Bwana. Kwa hiyo vijana nyie, jitahidini kusoma, kusali na kufanya yale yote mnayoambiwa, kushika taratibu za seminari, na taratibu ukizishika na zenyewe zitakulinda. Nikikwambia kwamba sasa hivi ni wakati wa kunyamaza, sasa hivi ni wakati wa kusoma, sasa hivi ni wakati wa kusali, yafuate hayo, na hizo taratibu zitakufanya ukue ukiwa mtu ambaye kweli unafaa kuwa mtumishi wa Mungu. Tiagayaga. Yaani ni mtu ambaye unaweza ukapewa uongozi katika kanisa ukawaongoza watu, na ni mtu ambaye unaweza ukayashika matakatifu ukaongoza ibada takatifu na ukawaongoza taifa la Mungu. Yote haya yanaanzia hapa, na sisi tulianzia hapa. Nakumbuka sisi tukiwa hapa kwa bahati mbaya miundombinu haikuwa haijawa mizuri kama ninavyoona sasa hivi. Naiona sasa hivi Rutabo ya sasa ni kama paradiso, kwa sababu na nawashukuru akina mama WAWATA kwa kufanya sehemu hiwe nzuri. Sisi ilibidi kila siku ya Jumamosi twende Bugonzi kule chini kuosha nguo. Nadhani Baba Rekta siku hizi hawaendi Bugonzi kuosha nguo, hawaendi Bugonzi. Sisi ilibidi kila Jumamosi twende Bugonzi na Jumatano, Jumamosi na Jumatano. Na wakati mwingine ukicheza tunarudi tunacheza mchezo wa mpira, na hapo unaenda kulala, hujui kama kuna kuoga kitu kama kuoga kama kipo na kesho unaamkia darasani. Hivyo vilikuwa vinafanyika, lakini sasa hivi mna maji walao kwenye matanki. Na hiyo ndio maana nasema ni semi paradiso. Paradiso ndio iko mbinguni, lakini hapa warao ni semi paradiso. Kwa hiyo msije mkaanza kulalamika na wakati mwingine nakumbuka chakula kilikuwa kitoshi. Mwaka 81 ilibidi kwa sababu ya kukosa unga, wakati ule ulikuwa ni nyakati za Yanga. Nakumbuka sio Yanga timu ya mpira, najua washabiki. Ilikuwa ni unga unaitwa Yanga, ulikuwa ni kama una rangi kama ya nini ya kijani hivi. Yanga nasikia wanachokoza hawa wa Yanga kama ya Yanga. Sasa Baba Rekta wakati ule akiwa marehemu Father Fundi alienda mjini kwa Father Petro akitafuta unga kusudi tuje tuweze kupata chakula. Alienda kama mara mbili ukakosekana, ikalazimisha afunge shule. Nadhani sasa hivi chakula kipo cha kutosha, Baba Rekta.
Tunawashukuru Mama WAWATA kwa utume huu mnaofanya. Nadhani watoto hata siku moja shule haiwezi ikafungwa kwa sababu kwamba wamekosa chakula. Na tunapopita kwenye mabweni, sisi wakati ule nakumbuka tukiwa watoto wadogo, kunguni walikuwa wamesheheni. Obuguguna tulikuwa tunabuita obuguguna. Lakini sasa hivi sidhani kama kuna kitu cha namna hiyo ambacho kinaendelea. Ndio maana nyie vijana nawaambia sasa hivi mnaishi kwenye semi paradiso. Kwa hiyo mtoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu kuona kwamba mambo kama hayo ya chakula, madaftari na mahangaiko mengine, na wakati mwingine sukari ilikuwa ipo. Nakumbuka wakati fulani sukari ilikuwa inakosekana. Nadhani Baba Rekta watoto hawakosi sukari, labda ikitolewa alafu na mtu mwingine akakwepesha, hicho itakuwa ni kitu kingine. Lakini sukari ninavyoona inavyoletwa kila mwaka, kwa hiyo mtakuwa na sukari. Na ninavyojua ukiwa unasoma unahitaji sukari kwa sababu unatumia nguvu nyingi kusoma, na nguvu hizo zinachukua sukari, zinanyonya sukari. Kwa hiyo nina imani kwamba mnaweza kufanikiwa mitihani yenu kwa sababu kila kitu kipo. Wapendwa wanaowata, tumesikia pia katika Injili ya leo Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia mitume, anayewakaribisheni ananikaribisha mimi, na anayenikaribisha mimi anamkaribisha yule aliyenituma. Naye anayemkaribisha nabii kwa sababu ni nabii atapokea tuzo la nabii. Mnawakaribisha na mnawategemeza hawa ambao baada ya miaka michache watakuwa manabii. Nyie mnashiriki kwa dhati katika maandalizi ya manabii, katika maandalizi ya mapadre na maaskofu, kwa sababu na sisi tulipita hivi hivi, hakuna ambaye alizani kwamba siku moja nitasimama hapa kama askofu wa jimbo la Bukoba. Kwa hiyo hawa kupitia neema na baraka za Mwenyezi Mungu ndipo tutawapata manabii, tutawapata maaskofu na mapadre. Kwa hiyo najua hawa mnavyowategemeza hawa na kuwakaribisha, namkaribisha nyumbani kwenu Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kila mara anasema waacheni watoto waje kwangu. Wale waliosoma misa ya leo au waliosali misa ya leo, hilo lilikuwa ndiyo injili ya leo. Kwa hiyo mnamkaribisha moja kwa moja Bwana wetu Yesu Kristo kwa kupitia wadogo hawa. Asanteni sana kwa kazi niliyosema mnayoifanya ni takatifu. Wapendwa wanaowata, ninapomalizia neno langu la kuwatia moyo, ninapenda nichukue nafasi hii kuwashukuru wote ambao wanategemeza utume wenu, utume wetu. Pende kuwashukuru wanaume, wafadhili na watu wote wenye mapenzi mema. Ninawaombea Mwenyezi Mungu awabariki, wapate neema wanazohitaji, mipango yao Ibarikiwe kama wanavyosema watu wa mitaani, mipango yao ifanikiwe mpaka washangae. Na yote wanayoyahitaji waweze kuyapata. Nipende pia mwishoni kuwashukuru mababa paroko, maparoko wasaidizi, mapadre wote, makatekista, viongozi wa WAWATA na wale wote. Najua hapa kuna mrorongo mkubwa wanaoratibisha utume huu. Mwenyezi Mungu na wenyewe abariki yale yote wanayohitaji, wanayoyapanga, wanayoyawaza, na awapatie mahitaji yao yote. Tumsifu Yesu Kristo.